Moja ya kati ya habari kubwa kwa sasa ambayo inachukua hela katika upande wa soka Tanzania ni kuhusiana na matokeo ya dabi ya Kariakoo ya Simba na Yanga ambapo ilichezwa jana Novemba 5 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini kwa bahati mbaya kwa Simba wakakubali kipigo cha kihistoria cha magoli 5-1 ambapo magoli hayo yalifungwa kipindi cha pili. Imeingia watu wakuwa na matumaini kwamba sare first half imesha 1-1, yote anaweza akashinda. Kipindi cha pili Yanga wakapindua matokeo, kitu ambacho hakijafurahisha wengi na mashabiki wengi wamelaumu viongozi, wengine wamemlaumu Aishi Manula kwa nini amecheza mechi hiyo, kwa sababu Aishi Manula alikuwa kama na miezi 6 ya majeruhi na ndio mechi yake kubwa ya kwanza ushindani amerudi kuja kuicheza. Kwa hiyo wengi wanaamini pengine ikawa hiyo ni sababu. Lawama zimekuwa nyingi, lakini huyu ni shabiki ambaye alimfanya legend wa zamani wa Yanga, Simba na Taifa Stars Mrisho Khalfan Ngassa atie comment na kumsema kuhusiana na ukosoaji wake kwa Aishi Manula. Video yake kwanza ilikuwa hivi, akihojiwa na Priska Kishamba kupitia Kishamba TV.
Aishi Manula kwa nini kila tunapocheza na Yanga Aishi Manula lazima afungwe? Mara ngapi tumecheza? Ali Salim mbona kachezesha? Ali Salim hatujacheza na Yanga na hatujafungwa kizembe kama magoli ya Aishi Manula. Aishi Manula ameshachoka kwa sasa. Kwa kifupi, uongozi tunawaambia Aishi Manula ni bora tumteketeze, hatumuhitaji.
Baada ya video kupostiwa katika Instagram ya Kishamba, Mrisho Khalfan Ngassa aliona hichi kitu sio kizuri na hakifai kufumbiwa macho. Akacomment akaandika, haumtaki mtu hajacheza mechi hata moja, katoka kuumia unasema umtaki, kalale huko. Yaani ni kauli ambayo inamuonyesha Mrisho Ngassa kupenda na ule ukosoaji au mashambulizi yanayomshambulia Aishi Manula, kama alikereka na namna ya mcheza na huyu shabiki wa kike akicomment kuhusiana na Aishi Manula kuruhusu goli 5 kufungwa. Nikukumbushe kuwa moja kati ya kitu ambacho kimewapanikisha mashabiki wa Simba ni nadra sana kuona gemu ya Simba na Yanga inamalizika mmoja akifungwa goli 5. Mara ya mwisho ilikuwa mwaka 2012 ambapo Simba alishinda magoli 5 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kwa Yanga kumfunga Simba goli zaidi ya 5 ilikuwa ni mwaka 1968. Hivyo ni vipigo ambavyo vinawakera mashabiki na kuwachukiza, wakati mwingine kuwatia hata stress na unyonge kiasi kwamba cha kutokuonekana mitaani. Mimi ni Ramadhani Juma Mwelondo, producer wangu ni Edwin TZA.